Kasema huyu sasa ndo mwanaume wa shoka. Sio kutuletea habari za uchumi kukua magazetini, halafu kelele nyingi bila utekelezaji. Wananchi wote milioni 5 wa Libya enzi hizo wakaanza kuishi kama binadamu. Nyumba bure, matibabu bure, elimu bure, umeme na maji bure kabisa. Mahari kwa waliotaka kuoa walilipiwa na kupewa vimilioni kadhaa vya kuanzia maisha. Wahuni na wasimbe wakapungua mjini. Wanawake waliojifungua walidaka mpaka milioni 10 za kutunzia vichanga. Panyarodi wakapungua sana. Si unajua maskini wengi huzaa panyarodi eh? Haya tuyaache. Lakini babu kubwa akatoa mikopo bila riba na habari za watu kufa kwa madeni zikaisha. Ukiagiza gari serikali ililipa 50%. Kuendesha mkweche labda upinde mwenyewe. Maisha ya Libya yakawa raha mustarehe sana. Wa Libya wakamwita Gaddafi Masiha, wa Marekani wakamwita Emadidog. Unaona mchanganyiko huo? Kama mlevi tu siku ya harusi, yeye atapiga Serengeti za bure za kutosha. Safari, balimi, vyote twende tu, vitajuana huko kutumboni. Haya mambo haya, wazee wa kupiga gambe wananipata. Kwa wingi wa pesa za mafuta, Walibya wakatenda mema na mabaya kama unavyojua tena. Pesa inaweza kufanya lolote. Bwana Mateso wa Mbinga anasema kama huna pesa hata dhambi huwezi kutenda. Eti utaibaje mke wa mtu na wakati huna pesa? Mateso wa Mbinga bwana, hivi yeye hajui kama vitu vya kuiba si wake za watu eh? Oh, he, utaoteshewa gono la uchawi ushindwe kupona. Shauri zako. Gaddafi hakutumia pesa kuiba wake za watu. Alitumia pesa kubadilisha jangwa kwa msitu, watu wakalima na kuvuna vya kutosha. Akabadili mafuta kwa pesa. Akawalipa waliomaliza vyuo vikuu mishahara mpaka pale walipopata kazi za maana. Sio zile kazi za graduate engineer kwenda kulima matikiti eti ni kazi ya maana. Siku hizi wanaita ujasiriamali. Ujasiriamali au ujasiri wazimu. Gaddafi alikuwa mtu mwema kama Reginald Mengi wa Tanzania. Hakula peke yake. Ninaamini huko peponi kapumzika kwa amani full mizingo. Sheikh Kipozeo anakwambia Uislamu raha. Huku peponi kwa mtu maskini kabisa anapewa mizingo 40. Sasa tajiri kama Gaddafi sipati picha kapewa mingapi? Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atuingize peponi inshallah. Katika utawala wake Gaddafi aliwainua wanawake kuanzia mtaani mpaka Ikulu. Ndio waliomlinda. Kikosi chake kiliundwa na warembo zaidi ya 40. Kiliitwa Amazon Bodyguards. Nyumbu wakasema ni hawala zake. Ati huwa anawabaka kila siku. Hivi kwa cheo cha urais unahitaji kubaka? Yaani Afrika bwana, hata ukimpa mwanamke kaukuka wilaya wanasema hawala yako. Akipandishwa cheo kahongwa, akidrive kahongwa, akijenga kahongwa, akiolewa na mzee kama babu yake wanasema kafuata pesa, na wakati mapenzi ni kipofu. Hivi enyi warembo, siku ile mlivyokutana na shetani kule mitaa ya Eden, mlifanyaje? Maana kila mkiinuliwa anawavuta sketi. Gaddafi alitekeleza sera ya mtu ni afya kwa vitendo. Mpaka mwaka 1978 aliongeza idadi ya madaktari kutoka 700 mpaka zaidi ya 3000. Alijenga nusu ya hospitali zilizokuwepo kila mahali tena zenye dawa. Alitokomeza mpaka malaria nchini, ugonjwa unaoua sana kuliko ukimwi. Waliopewa rufaa ya ng'ambo, Gaddafi aligharamia. Hakusubiri mgonjwa kudhalilika mitaani, akiomba achangiwe kwa kuonyesha anachoumwa, na wakati magonjwa mengine ni siri. Umaskini bwana unatubagua kuanzia kuzaliwa mpaka kuzikwa. Maskini akienda hospitalini anapimwa minyoo halafu anaambiwa aongeze lishe na hasa nyama nyama na maziwa. Tajiri akienda hospitalini anapimwa presha na kuambiwa apunguze nyama. Katika mambo ya msingi kweli Gaddafi alikuwa dikteta. Ni kama madingi wa zamani. Mtoto kizingua ulikula bakora za nguvu on the spot. Nakumbuka sisi tulimuita baba yetu Mjerumani. Kwa jinsi alivyotukazia pale tulipozingua. Lakini hatukumuua. Badala yake tuliyafuata maelekezo yake na leo tunajilisha. Gonga cheers kama na wewe baba yako alikuwa Mjerumani na leo unakula kwako. Gaddafi akiona unajipendekeza kwa wazungu alikuchapa, na pale ulipoonekana kuwapinga alikusapoti. Siku ile Idi Amini amwapigisha magoti wazungu, Gaddafi alifurahi sana na kumwagia mihela ya kutosha. Akalewa halafu akatuvamia. Tukampiga kipigo cha mbwa koko pamoja na Gaddafi kumpa askari 2500. Gaddafi akajilaumu kwa kitendo kile cha Amini kuivamia Tanzania. Nyerere kamwambia usikonde, Lakini next time usilete wanafunzi tena. Nyerere bwana, yani askari wa mwenzako na waita wanafunzi, bora ungewaita mgambo walao. Hili jeshi la Jenerali Sarakikya, Twalipo, Msuguri, Kiaro, Mboma, Waitara, Mwamunyange na Mabeo linatisha kama radi za Mbamba Bay. Wazungu ukiwa mtu wa kupigania haki zako wanakuita gaidi. Kwetu mpigania haki anaitwa mchochezi. Lugha kama hizi hazikuyafurahisha masikio ya Gaddafi. Ndio maana walioitwa magaidi yeye aliwaita freedom fighters. Akawapa support ya kumpiga mkoloni kama alivyofanya Kibango Tanzania. Zamani tulisoma vitabu vya kibabe sana. Siku hizi tunasoma vitabu laini laini kama urojo. Mtu anamaliza shule hajui uzalendo ni nini. Sana sana anahimizwa akaibe. Na asipoiba jamii inamuona mjinga. Hivi unajua hata Nelson Mandela aliwahi itwa gaidi? Ni kwa sababu tu ANC yake ilifadhiliwa na Gaddafi. Hata ile mwaka 1997 amekaribishwa na Gaddafi kwenda Libya, Wamarekani walimmind kumtembelea gaidi. Unajua Mandela aliwajibuje? Aliwaambia, "How can you have the arrogance to dictate us who our friends should be?" Hawa wazee na wakubali mpaka naumwa. Mandela na Gaddafi, hebu agizeni nyama choma huku mbinguni kwa bili ya Nyerere. Rais Anwar Sadat wa Misri alivyokubali kusaini mkataba wa amani na Israel kwenye ile vita ya Yom Kippur mwaka 1973, badala ya kuendeleza kuzichapa, Gaddafi alimaindi balaa. Akamwambia Sadat, hufai kuwa rais wewe, inabidi tukupindue tu, hakuna namna. Rais Gafari wa Sudani akajifanya kiherere kumkingia kifua Sadat. Gaddafi akamwambia na wewe upinduliwe tu, kibaraka mkubwa kabisa. April 6 mwaka 1986, Gafar akiwa Marekani kuomba msaada alipinduliwa. Wakati huo Sadat alishapigwa shaba tangu mwaka 1981 akikagua gwaride. Gaddafi akawapongeza wauaji. Hii dunia bwana. Gaddafi naye alipokufa, Omar al-Bashir aliyepinduliwa hivi juzi kati akamshukuru Mungu kwa zawadi ya kifo cha Gaddafi. Lo, kusema ukweli, Gaddafi alitisha kama njaa ya masika, kipindi ambacho hata ugali wa bila mboga ni mtambala. Hivi unajua hata Yasser Arafat, yule shujaa aliyeanguka kwa ndege mara mbili na kupona, lakini akaja kufa kwa kiharusi, alifadhiliwa na Gaddafi kuwapiga wa Israel. Ajali za Arafat zimenikumbusha tukiwa watoto. Kaka yangu alipanda juu ya mwembe akagongwa na nyigu kichwani. Dada akamwambia ulikosea, ungefunika kichwa. Dada akafunika kichwa, akapanda juu ya mwembe. Nyigu wakampa kipigo cha mbwa koko. Akagongwa puani, watu tukacheka. Njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Amina. Waarabu walimshinda tabia Gaddafi, akatamani kuwagawa kwa bure. Mwaka 1998 alisema, I have no more time to lose talking to Arabs. I'm turning back to realism. The Arab world is finished. Africa is paradise. Kamanda kaleta akili zake kubwa Afrika. Wale wahenga, mtakumbuka ilivyokuwa ghali kupiga simu Afrika. Yaani dakika moja tu pesa zimeliwa. Halafu mtu anaongea haraka haraka utafikiri cherehani ili tu simu isikatike hajamaliza. Enzi hizo tulikumbukana kwa barua. Yote hii ni kwa sababu Afrika hatukuwa na satellite yetu. Tulitumia ya Ulaya ambayo bili yake ilikuwa dola milioni 500 kwa mwaka. Tulizilipa Ulaya. Halafu cha kushangaza, bei ya satellite moja iliuzwa milioni 400 tu. Lakini Afrika yote ilitushinda kwa sababu hatukuwa na sauti ya pamoja. Tulisubiri kupewa sadaka. Gaddafi akasema Afrika itakombolewa na sisi wenyewe. Akaweka dola milioni 500 mezani. Africa Development Bank ikatupia dola milioni 50 na West African Development Bank ikamwaga dola milioni 27, na Desemba 26 mwaka 2007 Afrika ikapata satellite yake. Wazungu akaumia kupoteza dola milioni 500. Afrika tukashangilia kuokoa dola milioni 500. Wahenga wakasema kufa kufaana. Afrika tukaanza kushuhudia makampuni ya simu kuzaliwa kama uyoga. FM radio zikaanza kurindima Afrika na madisha TV kusambaa mpaka vijijini. Kwa mara ya kwanza, mwanakijiji wa Viwawa Songwe akatazama mieleka ya John Cena akilitwanga li Big Show. Afrika ikafunguka kutoka kwenye cave mithili ya kipofu kaona jua. Alipoweka mawasiliano sawa, akaelekeza nguvu, pesa na akili zake katika ujenzi wa taasisi za kifedha. Gaddafi akatenga dola bilioni 30 ili kumalizia miradi hiyo mikubwa ya kifedha iliyoanza, lakini Obama akazitaifisha hizo pesa. Miradi ikafa kifo cha mende. Lengo la Gaddafi ilikuwa mwaka 2011 Africa Monetary Fund ambayo makao yake makuu yangekuwa Yaounde na African Central Bank ingefunguliwa huko Abuja, Nigeria. Wazungu kuona hivyo wakamtafuna Gaddafi haraka haraka kama karanga za Diamond. Ili Afrika iweze kufanikiwa, tuna kila sababu ya kumwangamiza Kora au tuite mzungu. Wakati wana wa Israel wanaelekea Kanaani kutoka Misri, kuna Muisraeli aliitwa Kora. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kupinga safari ya Musa na wana wa Israel. Bila Mungu kuingilia kati kumwangamiza Kora na kundi lake, yamkini wana wa Israel mpaka leo wangekuwa hawajafika Kanaani. Mungu aliifunua ardhi, ikammeza Kora. We fikiria, eti kutoka Misri kwenda Israel walitumia miaka zaidi ya 40. E bwana. Siku zilivyozidi kwenda, Gaddafi alianza kupata upinzani kutoka nyumbani kwamba alizitapanya pesa za nchi hovyo na wakati uchumi wa nyumbani unayumba. Tatizo wa Libya hawakumuelewa. Gaddafi aliamini Libya haiwezi kuwa salama bila nchi zote za Kiarabu na Afrika kuungana. Mwaka 1977, wanafunzi wa vyuo vikuu na baadhi ya wanajeshi wakaendesha mgomo kuupinga utawala wa Gaddafi akawaua. Februari mwaka 1978, Gaddafi akagundua njama za mkuu wa usalama jeshini kutaka kumuua akapangua. Agosti mwaka 1978, mahusiano kati ya Lebanon na Libya yakavunjika, ni kwa sababu Imam Musa al-Sadri alipotelea Libya. Mwaka 1979, Marekani ikaiweka Libya kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi duniani. Mwaka 1980 na mwaka 1982, Marekani ikaiwekea vikwazo vya kiuchumi Libya. Mwaka 1984, shambulizi la kwanza kwenye makazi ya Rais Babu Al-Azizia likafanyika. Mwaka 1984, mahusiano na UK yakavunjika baada ya askari wake mmoja kufia nje ya ubalozi wa Libya huko London. Mwaka 1986, Marekani ikarusha kombora na ikaendesha operation ya El Dorado Canyon ili wamuue Gaddafi. Badala yake wakamua Hana Gaddafi, binti wa miaka 4, tena mtoto wa kiasili. Mwaka 1987, Libya ikaingia vitani na Chad, ikapoteza askari 7,500 na vifaa vya kijeshi vyenye thamani ya dola bilioni 1.5. Kuanzia mwaka 1982 mpaka mwaka 1986, mapato ya mafuta yakashuka sana kutoka dola bilioni 21 mpaka dola bilioni 1.4. Uchumi ukaanza kudorola. Mwaka 1993, Gaddafi akanusurika kupinduliwa. Septemba mwaka 1995, Islamists wakafanya shambulio Benghazi. Gaddafi umri umekwenda, uchumi umeyumba, kila mtu anampiga mawe, hadi wale aliowalisha na kusaza. Wazungu wanamuita mad dog, watu wake wanamuita dikteta. Hawamtaki tena Gaddafi. Ndugu zake Waarabu ndo hataki kuwasikia kabisa tangu ile mwaka 1998 alivyotangaza kuachana nao. Sasa siku nilipopigia mstari kwamba Gaddafi alikuwa kichwa ni ile siku ya tukio la Septemba 11. Alijitokeza hadharani kukemea ugaidi na kuwaomba Walibya wote kuungana na Marekani kutokomeza ugaidi. Alikuwa wa kwanza kutoa Arabia kumkamata Osama bin Laden. Mwaka 2003, Saddam Hussein wa Iraq alipopinduliwa tu, Gaddafi alibadili sera zake za nje dhidi ya wazungu. Akaanza kula nao sahani moja ili wasije kumuua kabla hajamaliza ile miradi yake mikubwa ya kuiunganisha Afrika. Uingereza ikamuondolea vikwazo. Mwaka huo huo pia Gaddafi akakubali kuwajibika kwa yale mashambulizi yaliyotokea mji wa Lockerbie huko Scotland alikosoma Nyerere na kuua mamia ya watu. Gaddafi alikubali kulipa bilioni 2.7 kwa wahanga. Mwaka 2006 Marekani ikamuondolea vikwazo na mwaka 2009 Gaddafi alitembelea Marekani kwa mara ya kwanza na kuhutubia Umoja wa Mataifa. Mwaka 2010 EU ilipatia Libya zaidi ya dola milioni 50 kuzuia wakimbizi kwenda Ulaya kuzengea maisha. Nadhani unaweza ona Gaddafi alivyokuwa smart, eh? Aliamua kutumika na kafiri atimize miradi yake Afrika. Ndoto yake ilikuwa ni kuona USA nyingine ikizaliwa Afrika, yani United States of Africa, ili awakamate makalio wazungu, lakini wakamuai. Walimuua mwaka ule ambao Africa Monetary Fund na Benki ya Afrika vingefunguliwa. Halafu wazungu walivyo washenzi, waliwatumia wa Libya kumuua rais wao. Wao walichofanya ni kumbatiza Gaddafi jina baya. Si unajua ukitaka kumua mbwa wako unampa jina baya, eh? Wakasema Gaddafi ni dikteta. Gaddafi anabaka walinzi wake. Gaddafi anafaidi utajiri wa mafuta peke yake. Gaddafi anafadhili ugaidi duniani.
Jina baya la Gaddafi likaenea Afrika na duniani kote. Gaddafi akapoteza mvuto ndani na nje ya nchi. Wananchi wakaandamana kwa mgongo wa demokrasia, tena wasioijua. Gaddafi akawaambia, wanawadanganya mniue, lakini kumbukeni mtalipa gharama, mtakuja juta. Oktoba 20 mwaka 2011, Gaddafi akauawa na kuzikwa kusikojulikana kwa hofu ya kaburi lake watu kulifanya mahali patakatifu. Nchi ikapata demokrasia ya watu kusema hovyo, watoto wenye mimba kuendelea na shule, demokrasia ya mashoga na wasagaji kufanya kama Sodoma na Gomora, na demokrasia ya mwenye nguvu mpishe, maskini afie mbele. Kosa alilolifanya Gaddafi ni kutoandaa akina Gaddafi wengine wengi ili waje wavae viatu vyake baada ya mdundo wa ngoma kuisha. Hili ndilo tatizo la Afrika yote. Kiongozi anaondoka kivyake na anaingia anaanza upya, utadhani nchi iliongozwa na sungura. Fulu kupigana vijembe kama wadada wa saloni. Yaani wale wale waliokusuka ukiondoka utasikia, wala hatajapendeza. Wigi lenyewe kama kofia la askofu. Lo, kweli ondoka usemwe. Gaddafi alibarikiwa wake wawili na watoto 8. Mke wa kwanza Bi Fetie Nuri Al-Halid, ambaye waliishi naye mwaka mmoja na kumzaa Muhammad Muammar Gaddafi, ambaye walitegemea ndoa angekuwa mrithi wa Gaddafi, lakini yeye hakupenda kabisa siasa. Kwa sasa anaishi zake Omani. Kwa mke wa pili Bi Safia, ambaye walikuwa naye mpaka Gaddafi anauawa, walibarikiwa watoto 7. Kati ya watoto 7, watatu waliuawa wakati wa vita, wengine walikimbilia Omani na mama yao. Lakini pia Gaddafi aliadapti watoto wawili, Hana na Miladi. Hana aliuawa siku Marekani wameivamia Libya. Kitambaa cheusi. Historia hii inaishia hapa. Huyu ndio Muammar Gaddafi.